Mechi iliyochezwa jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mashujaa. Mechi ambayo ilikuwa na kasi sana, ilikuwa na kasi lakini pia ufundi mwingi sana kwa makocha wote wawili. Hapa namzungumzia Bales lakini pia na Ramovic, kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Na ni mechi ambayo kwa kutokana na kwamba ilikuwa wazi sana, timu zote kushambuliana kwa vipindi tofauti tofauti, lakini pia ilikuwa ni mechi ambayo ina ufundi mwingi sana, wachezaji wakifanya kila aina ya walichojaliwa kuweza kusaidia timu zao, na ndio maana ilionekana ni mechi ambayo ina magoli mengi. Ni mechi ambayo iliisha kwa magoli 3-2. Ukiangalia hapo ni jinsi gani ambavyo hizi timu zilikuwa zinashambuliana. Magoli ya Yanga yalifungwa na Prince Mpumelelo Dube ambaye jana amefunga hat-trick yake ya kwanza kwenye msimu huu, na ni hat-trick ya kwanza kwenye ligi ya Tanzania msimu huu ambayo imekuja kuwekwa na Prince Mpumelelo Dube ambaye pia mpaka sasa hivi amefikisha magoli matatu hayo hayo kwenye jedwali la wafungaji bora wa NBC Premier League. Wakati magoli ya Mashujaa wao yalifungwa na David Olomi ambaye aliunganisha mpira ambao ulikuwa kama umewekwa umetengwa kidogo hivi na mchezaji wao mara baada ya kupiga piga ni kupige Yanga kuokoa ukaenda, lakini waliunganisha moja kwa moja, ilikuwa ni long shot, lakini ndio hivyo tena ikamshinda Komen. Wakati goli la pili la Mashujaa likifungwa na Istanbul, goli ambalo lilifungwa na hamna ambaye alitegemea kama ni goli, lakini ndio hivyo, makosa ya magolikipa yanazidi kujionyesha. So Komen jana pia naye alionyesha madhaifu yake, na ndio hayo hayo Mashujaa waliweza kuyatumia. Sasa mechi ya jana imeenda na historia nyingi sana zimetengenezwa jana kwenye mechi hiyo moja. Kwanza ndo mechi ya kwanza ambayo Yanga wamecheza kwenye uwanja wao mpya wa nyumbani. Kwa maana wote tunajua mechi za nyumbani za Yanga zilikuwa zikichezwa kwenye uwanja wa Azam Complex, lakini jana mechi imepigwa KMC Complex. So ni mechi yao ya kwanza kwenye uwanja wao mpya wa nyumbani na wameanikiza ushindi, lakini pia na mpira mwingi, huku wao wakilalama kutoka kwenye uwanja ule ambao walikuwepo zamani wa Azam kwamba walikuwa wanafanyiwa vitendo vya kishirikina, kuweza kuwafanyia vibaya wachezaji wao wasifanye vizuri wanapocheza. Lakini pia waliweza kulalamika kwamba ule uwanja ni kama Azam wameuzindika kwa ajili ya Yanga kufanya vibaya, na ndio maana Yanga hata hivyo ilikuwa inacheza vibaya. Lakini waliporudi jana kwenye uwanja wao wa nyumbani mpya wa KMC, uliona kilichotokea, wote ni mashuhuda. Ile philosophy yao au slogan yao ya gusa achia twende kwao jana ilionekana, na kweli ilionekana. Wachezaji wana kasi, wanaonekana pia ni wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu kiasi cha kwamba wameshaanza kuzoeana sasa na wameshaanza kuzizoea mbinu za mwalimu mpya Sead Ramovic, ambapo jana unaweza ukawa na mimi kwa kuona kwamba sasa ameanza kuibadilisha Yanga kutoka kwenye ile Yanga ambayo ilikuwa ya Miguel Gamondi ambao wote tulikuwa tunashuhudia hatumii ma wings, yeye alikuwa anatumia viungo waweze kucut in, sio kwenda wide. Lakini jana tumeona Mzize na Pacome wakiwa wanatanua mabawa ya uwanja na kuweza kuweka ile hali ya wachezaji ya mabeki kuweza kuwafuata pembeni na kuacha nafasi katikati ili ziweze kutumiwa na Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Aziz Ki akiwa nambari 10 pale katikati. Mzize tunaona jana amecheza nambari 11 ambayo wengi hatujazoea kumuona. Japo ukiangalia kimakaratasi, ukiangalia jinsi lineup ilivyokaa ilikuwa inaonekana kama ni 4-4-2, lakini ilikuwa ni 4-3-3, kiasi kwamba manake pale kati kulikuwepo na viungo hawa wawili, Khalid Aucho kama nambari 6, lakini nambari 8 akiwepo Duke Abuya, wakati 10 utamuona Aziz Ki ambaye yuko pale katikati, wakati 9 kule sasa ule utatu wa mbele 9 utamuona yuko pale Dube, lakini 11 alikuwepo Mzize, wakati nambari 7 akicheza Pacome Zouzoua. So ilikuwa ni mechi nzuri ambayo pia historia hiyo imewekwa. Lakini pia historia nyingine ni Prince Mpumelelo Dube kuweka hat-trick yake ya kwanza akiwa na timu yake mpya hiyo ya Yanga, lakini pia kwenye msimu, lakini pia ikiwa ndo hat-trick yake ya kwanza kuiweka ndani ya mechi hiyo hiyo ambayo ameanza kufunga magoli, kwa maana ya jana ndo ameanza kufunga magoli mara baada ya kukosekana zaidi ya michezo 11. So jana ndo ameanza kufunga magoli kwa sasa hivi ana magoli matatu hayo hayo aliyoyafunga jana. Lakini historia nyingine ambayo imewekwa ni ushindi mkubwa tena Yanga ambao wamewanikiza kwenye uwanja huo mpya ambao wao wamehamia wa magoli matatu mara baada ya kumfunga Pamba magoli 4 kwa msimu huu. Yanga huu ni ushindi wake wa pili wa magoli mengi ambao wameupata. So hicho nahisi kinaendelea kuwapa morali ya kuendelea kupambana, kuweza kuendelea kuipambania hiyo nembo ya klabu ya Yanga ili iweze kupepea vizuri na Yanga waweze kufanya vizuri. So tunategemea hautakuwa mwisho. La zaidi zaidi tutaona mengi, kwa sababu ndo kwanza jana tunaona jinsi gani ambavyo kocha ameanza kuingiza zile tactics zake na wachezaji wameanza kuziishi hizo tactics zake, na wale wachezaji wengine unaona akitoka benchi ile spirit ya kucheza unaiona ni kubwa sana. Wote tunashuhudia Kibwana Shomari ambaye amekaa for a while nje ya uwanja, lakini jana anaingia tena kucheza position ambayo sio ya kwake, beki tatu, wakati yetu tumezoea ni fullback, right fullback, lakini jana amecheza left back. So unaanza kuangalia ni jinsi gani ambavyo wachezaji wanaendelea kupambana ili kuweza kupata namba. Na jana Kibwana Shomari, ukiachana na Dube ambaye alikuwa man of the match, mimi nahisi angechaguliwa second man of the match for yesterday. Nahisi Kibwana alikuwa anapata hiyo, maana alicheza vizuri sana, alikuwa hana pressure, anaiunganisha timu vile vile, akipata pass, akipata mpira sio hana papara, anaangalia weke wapi, na hawezi akakuacha ukapita hivi hivi, either afanye madhambi au yeye uchukue mpira. So hiyo ndo sifa ya Kibwana ambayo wote tunaijua toka anacheza kwenye natural position yake ya right fullback. Lakini jana pia hicho hicho ameendelea kukiishi na wengi tunashuhudia hilo. So hii ni Yanga ambayo naona mpaka sasa hivi wachezaji na wenyewe wameshaanza kumpata kocha kwamba ni nini anachokitaka. Lakini pia naweza kuliweka wazi ili kwamba kwa kasi hii inaonekana kwa Yanga, basi tusahau wale wachezaji ambao walikuwa wanapenda starehe kwenda bichi Kidimbwi huko, sijui wapi huko, sijui kitambaa cheupe. Nadhani sasa hivi wataweza kupumzika kwa sababu watakuwa wao wenyewe wanajitoa kwenye system, kwa sababu huu mfumo wa huyu kocha unahitaji uwe na nguvu, uwe na mazoezi mengi physically, so ndo unaweza ukafanya au ukastahimili kukimbia kwa muda mrefu kwa kiasi kile. Lakini kama ni mtu ambaye pumzi yako ipo chini, utaendelea kuteseka na kupata shida kweli kweli. So hii ndo Yanga ambayo tunaanza kuiona sasa hivi ya Sead Ramovic. So tuendelee kuangalia ni je, hii consistency itaendelea au wanetu watarudi tena kule kule ambako wametoka.